Tumefika hapa katika mashindano ya SHIMISEMITA ngazi ya taifa, tukiwa wachezaji 54 ambao tumefika kushiriki michezo na wachezaji wote wana hali nzuri, lakini hali kubwa ya kutetea kwanza ubingwa wetu na kuongezea makombe kulingana na wachezaji walivyojiandaa vizuri na timu ilivyochaguliwa. Sasa nipende kumpongeza mkurugenzi wa halmashauri yetu Mr. Karia kwa kutuwezesha kufika katika mashindano haya.
Kwa upande wa Geita DC tumejiandaa kwa nguvu kubwa sana, kwa sababu mwaka jana tumeshiriki tukiwa mabingwa watetezi wa kikombe cha futiboli, na kwa mwaka huu tumekuja na michezo yote ambayo tutashiriki. Tunao michezo ya football, tunao mchezo wa netball, tunao mchezo wa handball wanaume kwa wanawake, tunao mchezo wa volleyball kwa wanaume, lakini tunao michezo ya riadha ambayo inajumuisha mbio, mitupo pamoja na kuvuta kamba.
Uwepo wetu katika jiji la Tanga linaleta mshikamano, linaleta amani, linahamasisha hamasa ya amani katika nchi yetu. Kwa hiyo kupitia michezo hii, kupitia mashindano haya, tunawashauri na tunawaasa wananchi wote kwa ujumla, sisi wana michezo na ambao wapenda michezo kwa ujumla, waweze kushiriki uchaguzi mkuu kwa amani, upendo na mshikamano.
Tunaahidi changamoto kubwa na upinzani mkubwa kwa washiriki wenzetu, lakini kauli mbiu yetu ni Geita mbele mbele yao. Kwa sisi tunaamini tutakuwa mbele mbele zaidi yao wale wengine. Lengo letu ni kupata vikombe vyetu vyote, tutavichukua. Binafsi nimejiandaa vizuri kwa mchezo wa handball na netball.